Wa min huquqi zawji ala zawjatihi, na miongoni mwa haki za mwanamume juu ya mke wake, an tatazayyana lahu bilmalbasi watibi, mwanamke anatakiwa ajipambe kwa mume wake, ajipambe kwa ajili ya bwana wake kwa mavazi yaliyokuwa mazuri na manukato yaliyokuwa mazuri. Mwanamke huyu, wapenzi katika imani, amepewa vitu ambavyo vina uwezo wa kumshawishi huyu mwanamume akaweza kumpenda mwanamke huyu, lakini maal asafi shadide, wanawake wa kileo wanayalazimisha mapenzi kwa kuyafanya mambo ambayo ni kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaamua kwenda kwa washirikina. Lengo ni kutafuta dawa za mapenzi ili waweze kuwalazimisha wanaume nyoyo zao kuwapenda wanawake wale, na hii ni shirki. Wakati kuna mapambo ambayo ya kisheria, mapambo ambayo mwanamke anaweza kuyafanya akaweza kumshawishi mume wake akampenda, wala asiangalie mwanamke mwingine nje. Dada zangu, mama zangu, mnatakiwa mnisikilize vyema. Mwanamke uchawi wake mkubwa mbele ya mume wake unategemea jinsi anavyojiweka kwa mume wake. Unafahamu ya kwamba mume wangu mimi saa 11 au saa 1 jioni ndo anatoka kazini. Mwanamke huyu au mama huyu mwenye nyumba anatakiwa afanye kazi zake mapema ili aweze kupata muda wa kuweza kuoga, kujisafisha vyema, akatafuta nguo ambayo anahisi nguo hii nikimvalia mume wangu bila shaka itamshawishi mume wangu katika kunipenda, katika kuniangalia, si mara moja, si mara mbili. Lakini mwanamke huyu anatakiwa akae kikao kitako kwenye dressing table, ajipambe, ajiandae kwa ajili ya kumpokea mume wake. Hakikishe amevaa vazi ambalo ni zuri, vazi ambalo kwamba la kumfurahisha yule mume wake. Anapoyafanya masala haya, basi inakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yatasababisha mwanamke huyu kumpendezesha mume wake ndani ya ndoa kama ile. Lakini pia kuna manukato mbalimbali ambayo mwanamke huyu anatakiwa ayatumie ndani ya nyumba yake, sio nje ya nyumba yake, ayatumie ndani ya nyumba yake. Lengo ni nini? Anajitia manukato yale kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea mume wake. Leo wanawake wengi wanalalamika wakisema ya kwamba wanaume hawana wakati wa kukaa na wake zao, hawana muda wa kukaa na wake zao. Wajiulize, wamekosea wapi wanawake hawa? Ikiwa mwanamume ametoka kazini, alivyokuacha asubuhi ndivyo atakavyokuta jioni, jinsi ulivyo kama ulivyokuwa asubuhi. Mwanamume huyu vipi utaweza kumshawishi aweze kukaa ndani ya nyumba awe na wewe mke wake, wakati unanuka moshi, wakati madera yako ni machafu, wakati ukiangalia unanuka maziwa ya mtoto, kuoga hujaoga, alafu tunasema ya kwamba wanaume hawana wakati wa kukaa na wake zao. Na hii ndio inapelekea kwa wanaume wengi ima kuongeza wake wa pili, watatu mpaka wanne, au mwanamume ambaye hamjui Mungu vya kutosha akaamua kwenda kuyatafuta mapambo haya na manukato haya kwa wanawake ambao ni wa nje wa zinaa.
Yote haya yanachangiwa na hawa dada zetu, mama zetu na wake zetu, juu ya kujiepusha na jambo la kumpambia mume wake. Wa an tuhassina hayataha, mwanamke anatakiwa ajiweke kwenye mandhari ambayo ni nzuri, mume wake akimwangalia awe anamtamani na anamvutia. Wa ghaira dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, mimma yuraghibuhu fiha wa yad'uhu ilaiha, miongoni mwa yale mambo ambayo yatakuwa yanamvutia yule mwanamume kwa mke wake yule, na mambo ambayo yatamfanya mwanamume kumpenda mke wake kama yule. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairu nisai, mwanamke aliyekuwa bora au mbora katika wanawake, man tasurruka idha absarta, ni yule ambaye atakufurahisha pindi unapomwangalia. Anakufurahisha kwa sababu ya taa, anakufurahisha kwa sababu ya tabia zake, anakufurahisha kwa sababu ya uzuri wake, anakufurahisha kwa sababu ya kujipamba kwake. Huyu ni mwanamke bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye mume mwenyewe akimwangalia mke wake anavutiwa naye, anafurahishwa naye, anapendezwa na mke wake kama yule. Watuti'uka idha amarta, na anakutii mwanamke huyo pindi unapomuamrisha katika yale ambayo ni ya kisheria. Watahfadhu ghaibataka fi nafsiha wa malika, na anaihifadhi nafsi yake pindi wewe mwanamume unapokuwa haupo karibu na wewe au haupo karibu na yeye. Anajilinda na kujitunza, hayuko tayari mwili wake kuchezewa na wanaume wengine, anaitunza ile nafsi yake. Lakini pia mwanamke huyu anaihifadhi na kuilinda mali ya mume wake. Huyu ndiye mwanamke ambaye ni bora katika wanawake ambao wapo katika dunia hii. Leo maal asafi shadid, mwanamume anaingia ndani ya nyumba, badala apate furaha kwa yule mke wake, lakini yale anayokutana nayo ni mambo ya karaha. Anatamani kuvua nguo, abadilishe za kazi, atoke ende akakae na marafiki zake katika vibanda vya kahawa. Kwa sababu gani? Yale anayoyashuhudia na kuyaona kwa yule mke wake tayari yashamuudhi, na ikiwa mwenyewe ametoka na maudhi yake kazini, ameteseka na mawazo chungu mzima, basi inakuwa mwanamke yule anamuongezea mawazo mume wake karibu mara tatu yake. Kwa nini? Alitarajia akiwa ndani ya nyumba ameingia, atamkuta mke wake katika mandhari ambayo ni nzuri na kumsahaulisha yale yote aliyoyapitia kazini. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma hadithun sahih. Hii ni hadithi sahih, ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3299.